Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba Juma Lokole amkubali kabisa mke mdogo wa Lukamba bwana Cecy eh?
Ya kabisa, huyu mke mdogo Cecy inaonekana vile hawapatani, haziivi na Juma Lokole, kwa sababu unaona hata Diamond pia aliweza baada ya mke mkubwa wa Lukamba Shumimi kusema kwamba huu wimbo umenigusa sana, na akaandika baadhi ya lyrics pale, na Diamond akasema Shumimi shame, mimi kipindi naandika wimbo wewe ni mmoja wa watu ambao ulinipitia kwenye mawazo, nikabidi niandike kwa ajili yako, unaona.
Kwa wanampenda sana mke mkubwa.
Kwa ya mke wa Lukamba mkubwa ndo anaweza kawa ndo chaguo la wale ile familia ya WCB. Baadhi watu sijua, huenda kuna wengine wanamkubali mke mdogo, mke wa Lukamba mdogo, huenda kuna watu yaani wasema kweli haka ndo kanafaa, kwa sababu hata Shumimi mke mkubwa sio kwamba anaweza kawa yeye ni yuko perfect wa kila mtu, umeona.
Yeah.
Kwa watatokea tu wengine ambao wasema mimi mwanamke hamna kwa kweli, bora hata mke mdogo sasa hivi. Yaani wapo lazima, hawezi wote mkamkubali mtu nanili mke mkubwa, yani wote mkawa kuna wengine wanamkubali huyu, kuna wengine wanamkubali huyu, kwa hiyo waweza kufanana mawazo.
Lakini Juma Lokole na Diamond wanampenda sana
Shumimi mke mkubwa.
mke mkubwa. Mke mdogo
Inaonekana kidogo kama Juma Lokole ndo basi kabisa, yani Juma Lokole ni kama vile kalivyo ka Faivani ambavyo akaelewelewi, yani mara kamke kale Ivani ya.
kamke Karivani.
Yani akaelewelewi kabisa.
Unaona? Sasa Juma Lokole bwana akaweza kuposti picha. Unajua wanawake hao wenyewe wana mambo.
Hiyo ni nguvu.
Ameposti picha ya mke mdogo wa Lukamba Cecy akiwa katika muonekano wake halisi. Akiwa amepigia simu yake ya Tecno au simu yake ya Nokia au simu yake ya Samsung au simu yake ya nini, lakini
Bila makeup,
bila filter.
filter.
Makeup labda hata ameweka labda, lakini hapo hamna makeup, au sio?
Ya hapo anaonekana tu mtu wa kawaida kabisa.
Mtu wa kawaida kabisa, yani ametoka kunao uso, amejipaka zake mafuta ya baby care na nili sawa. Alafu akaposti na picha ambayo huyu mke mdogo pia alikuwa ameweka filter
Ya, anaonekana mrembo hatari.
na makeup ya hatari.
Anawaka. Waka waka.
Kumbe nilisoma siku moja sehemu fulani wanasema usitongoze mwanamke aliyepaka makeup, utakimbia.
Ya, utakimbia. Yaani yule akiamka asubuhi akisema ametoka kwenye mizunguko yake akasema anawe.
Uso wake unakuta na mabaka mabaka mabaka.
Anakisha nawa, yani kwanza yale maji yanageuka na kuwa ni ndoo ya rangi. Yaani yale maji yanakuwa ni ya rangi kiasi kwamba unaweza kupaka hata kwenye ukuta. Maana anakuwa mpaka vitu vingi, yani mambo ni mengi mpaka wanja, yani rangi wanja itatoka manini.
Yaani unene wa makeup unazidi hata unene wa ngozi.
Ya, ukuta mtoto kabadilika, yani ukuta kumbe ana mashimo ana nini. Unaona bonge la demu, hasa sasa mademu wetu wa kwenye mitandao. Hujamuona live, alafu unamtaka unamuona, si mtoto anawaka, cheki, alafu unakuonyesha na marafiki zako, cheki alivyo mkali huyo, cheki yule. Kumbe ni nguvu ya makeup na filter, yani hapo ndo zipo kwa asilimia 70.
Usioe siku hizi mbili. Siku ya sikukuu au siku ya sherehe.
Okay. Ya, hiyo sio siku ya kutafuta mwanamke.
Yaani kwenye
Hadi siku hizi, hadi siku za ibada tu siku hizi, yani watu madada hadi kwenye ibada wanakuja mtu kajichobua mpaka akasema, huyu mdada leo mbona kawaka hivi? Kwa siku hizi mpaka kanisani watu wanakuja wanaonyeshana urembo jamani.
Yaani kanisani mtu anakuja kutafuta mchumba.
Sasa imeshazidi sasa, yani unajikuta ni mpaka unaanza kusema da, tunalibiana sasa. Marashi yananukia, yani mpaka mtu anaingia tu pale kwenye mlango wa kanisa hivi anaanza kusikia marashi. Sasa nani anaingia tu mnageuka hivi. Na mchungaji anapiga dongo. Kuna watu wanajichubua, kuna watu wanakuja kanisa. Kwa hiyo inakuwa sio siku hizi watu madada wamebadilika.
Au ndio marashi ya Pemba mama yana utamu wake.
Lakini wanatuzingua.
Kuta mtu amepiga marashi ya Tanga, amepiga udi, piga sijui nini.
Hatari sana. Udi tena. Maudi tena jamani, mbona hatari sana udi. Binadamu jipige udi imekuwa jini. Hapana udi.
Amejipiga maperfume hata 8.
Ma spray tofauti tofauti, mara kuna spray ya nywele, spray ya shingoni, spray ya kwenye meno. Yaani vitu vingi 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 vingi. Nasema da.
Akikaa ananukia kama jini.
Yaani uelewi elewi, afu hapo ajifanya hapo amekuja kanisani. Mambo mazito sana. Haipendezi.
Sasa Juma Lokole bwana baada ya kuposti hivi akaja akaandika kwamba kungwi na somo wake. Alafu akacheka kweli kweli.
Kwa maana yake ni watu wawili tofauti. Yaani ni kungwi na somo wake.
Na somo yake.
Kwa hiyo yani hapo ni watu wawili tofauti wakati ni mtu mmoja. Kwa Kuna picha ambayo kajichubuka, kajilemba vya hatari na nyingine kwenye natural body yake alionayo.
Anasema kwamba hiyo ni TBT, kila mmoja nayo, lakini Cecy ni mrembo, Black Beauty. Unajua hii picha kuna wengine wanasema ni TBT, lakini ukimwangalia hapa umri wake ni mkubwa.
Unataka kufanana kabisa.
Yaani manake hapo hivi ndo umbo lake halisi bila makeup.
Bila makeup.
Alafu hapo hivi mtoto kaweka kapose.
Hapo kajitengeneza.
Ukimuona hivyo ndugu yangu kwenye nani unaweza
Ukasema kwamba da bonge la demu.
Lakini tusiseme hivyo bwana.
Tusingilie mambo ya mke wa mtu huyo, inakuwa sio vizuri.
Mke wa mtu kapigwa.
Unajua wewe mwenyewe hujaoa, bora hata mimi nina mke. Kwa sababu una mke na wewe au una mke? Maana sikuelewi.
Kuna huyu anasema kwamba jamani, kaa mwachene bwana, pamoja na alivyo, mbona kamfanya Lukamba kumwoa? Kwani kuna pisi kali ngapi na Lukamba hajazioa na kapindukia kampindua bidada, hamjui alichonacho. Mbona wadada wengi wazuri juu chini. Wanasema kwamba wanaliwa hadi kwa mkopo. Anasema kwamba mkae kwa kutulia bwana, kila mtu ana nyota yake.
Okay, kwa kutulia.
Akae kwa kutulia kwamba mdada huyu ni mkali.
Mzuri.
Hata kama ni mbaya, kuna pisi kali ngapi ambazo Lukamba kaziona Kazipiga chini
Na kazipiga chini. Kabisa.
Kuna pisi kali ngapi ambazo Lukamba zimeshajishogodoa mbele yake, lakini kazipiga chini.
Kwake,
Mke wake Lukamba Shumimi amepigwa chini na kaka mdada. Kwa hiyo ni moto.
Kwa maana yake ni moto. Ya mwanaume ukiona
Ni siku moja comment ya mtu anasema kwamba hivi kama Cecy kaolewa nisisikie mtu ananiita mimi mbaya eti sitolewa.
Kwa maana yake kasisi wanakuona unajua kasisi ni kamodo sana. Yaani modo si ni mwembamba eh?
Yeah.
Ni mwembamba sana. Hasa watu huwa wanaonaga
Kwani Cecy na Wema nani mnene?
Cecy na Wema, naona Wema kidogo.
Wema kidogo
Wema kidogo nyama zipo. Haka kidogo kamekonda sana, kamepungua sana yani. Labda ameamua ni diet.
Yeah. Na watu kama hawa awali.
Awali sana mtu anakula kidogo tu kwa sababu ana mambo yake ya. Unajua ni mfanya biashara. Kwa na mambo yake na wai nini anakula tu, anaweza kula hata yai moja akatembea siku ikapita. Yai moja tu lile la station book 500 anakula, afu anatembea siku imepita hiyo. Atakunywa juice glass au nusu glass anatembea. Kwa ndo maisha yao, ukuta uwezo kanenepa kama unaofikia ukiona mdada ananenepa ujue huyu anakula. Yaani hata ukisema kwamba huyu ndo mke wangu namuoa, utateseka, utafanya kazi mpaka uchanganyikiwe. Piga kazi zote. Mwanamke akuja kwambia ule wali nusu niliula peke yangu. Sasa usiku tunakula nini? Nusu kapiga mwanamke, na wanawake tunajua wanakulaga pole pole. Sasa nusu kweli nakuwa nataka nikubakizie na wewe. Wanawake wanakula. Kuna wanawake ni mafundi hatari sana. Ogopa usioe mwanamke mnene sana.
Wanapiga piga msosi wa tatu.
Wanakula sana, kwambia nyama nusu anakula peke yake. Anatembea tena anakuja. Yaani sio wa kuamini hawa madada zetu hawa wa siku hizi.
Bwana, huyu mwingine anasema kwamba tukisema tuweke TBT zetu walai, tutatafutiana lawama tu, mtuache, mumwache dada wa watu. Kwa sasa kwamba pesa za Lukamba, mtoto anajiita modo, wanaume mafala sana. Kunaweza kwamba Juma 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 Juma, pepo utaisikia tu. Kwa sasa kwamba huyu mke wa Lukash Kuna sasa kwamba Black is the beautiful bwana.
Wanakubali.
Unajua nchi za watu Marekani huko wapi wanakubali sana wa black.
Wanapenda ma black, yani wanapenda, lakini black kidogo awe na minofu nyuma, ana nyama zimejaa na uoo, sio ngongingo afu ni black utakimbiwa.
Na mawowo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.